Ndugu zangu, katika adabu za kuomba dua ili dua zetu ziweze kukubaliwa, ya kwanza ni kuwa yaqini na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usimjaribu Mwenyezi Mungu, usimjaribu kwa maana akinipa vizuri, asiponipa basi bwana. Ukisema hivyo una yaqini na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na dua yako ghaliban haitajibiwa. Waalamu anna Allaha la yaqbal dua min qalbin lahi, eleweni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakubali dua kutokana na inayotoka katika moyo wenye mambo ya kipuuzi. Yani mtu anaomba lakini anafikiria mambo ya mpira, anafikiria yani dua ile haiko serious, yani dua yake anavyoiomba basi tu kama mazoea. Lakini mtu anayeomba dua akahudhurisha nia yake na yaqini yake, pale ndo Mwenyezi Mungu anaipokea. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema, raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yad'u bi'arafa yadahu ila sadrihi kastit'ami almiskin, nilimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akimwomba Mwenyezi Mungu siku ya Arafa, mikono yake iko kifuani hivi, anafanya hivi kama vile maskini anamuomba tajiri. Kwa hiyo usiombe dua umeweka mkono mfukoni, umejishika hivi, unaona aibu kufanya hivi. Onyesha udhalili mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba mimi mbele yako ya Allah ni fakiri, similiki chochote, sina chochote. Kwa hiyo ni lazima tuwe na adabu za unyenyekevu tunapokuwa tunaomba dua. Nyakati nzuri ndugu zangu za kuomba dua ni mabaina al-adhan wal iqama, kati ya adhana inapoadhiniwa na kabla ya ikimiwa swala, katikati hapa, hebu kithirisha muda huu, tumia kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyingine ni usiku wa manane, katikati ni saa 8 mpaka alfajiri. Ni time hii ni muhimu sana, mtu akapata nafasi akaamka akamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na dua ndugu zangu, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, zote zinajibiwa, lakini zinajibiwa katika njia kubwa tatu. Ya kwanza atajibiwa pale pale duniani, naomba na maradhi niondolee maradhi, anaondolewa. Ama njia ya pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kumwekea dua yake akiba, asikupe duniani, akaiweka pending, lakini ukaja akakusaidia wakati wa shida. Hiyo ni njia ya pili. Kwa hiyo hapo umejibiwa vile vile, tena umejibiwa vizuri zaidi, sababu sehemu ambayo unahitaji ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anachukua akiba yako ya dua aliyokuwekea, alafu anakusaidia katika lile ambalo unalihitaji. Lakini njia ya tatu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaangalia, anaona kwamba ulichokiomba ni kitu kidogo, kuna kitu kikubwa zaidi kilikuwa kikutokee, Allah anakuepushia kile kitu kikubwa. Wewe unaona hujapata hicho, unalalamika, Mwenyezi Mungu niliomba sijapata. Uelewi kwamba uliepushiwa na jambo kubwa lilikuwa likupata. Kwa hivyo vyote utakavyoomba utajibiwa katika njia hizi tatu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizizungumza.